Karibu sana mwanamichezo, tuweze kuzungumza mambo mbalimbali ya kimichezo na burudani. Mimi mbele yangu nipo na msemaji wa klabu ya soka ya Azam Football Club, Thabit Zakaria Zaka Zakazi. Ndugu yangu, uko poa?
Alhamdulillah, mimi niko salama. Ni thabit.
Nimesema thabit mimi.
Nimesema thabit. Thabit.
Ndugu zangu ni ananongo. Eh bwana, ndugu yangu, tuanzie hapa. Mzunguko wa raundi ya kwanza umemalizika. Nataka kidogo tu kwa upande wako, tathmini kwa upande wa Azam FC ndani ya raundi ya kwanza. Mmeitazamaje ugumu wa ligi na pia vile vile ni namna gani mnaona mnakwenda kukiachieve malengo yenu ambayo mmejiwekea kwa msimu huu?
Ya, hatukuwa na kipindi kibaya sana cha kulalamika, lakini pia hatukuwa na kipindi kizuri sana cha matarajio. Imekuwa ni hapo katikati katikati, lakini sababu zipo za msingi. Tulikuwa na mashindano ya aina mbili pamoja, tunacheza CAF, tunacheza mashindano ya ndani. Sisi sio wazoefu wa kucheza hatua za CAF za hivyo, ratiba ilikuwa ngumu, safari na nini, mechi hapa na hapa. So vitu vilikuwepo hivyo vikatuathiri upande mmoja, lakini ndio kupata uzoefu na kukua. Sio swala la kulalamika, ni swala la kuona kwamba tunapata uzoefu na kujifunza zaidi.
Tuzungumzie katika raundi ya kwanza sasa ambayo imetamatika. Azam FC michezo 15, alama 29, nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Pengine hiki ambacho kimetokea katika duru ya raundi ya kwanza pasina kupoteza mchezo hata mmoja ndicho kitu ambacho mlikuwa mnakitarajia, na nyinyi pia pengine mnaona kwa namna moja ama nyingine mnakwenda kutimiza yale malengo mliokuwa mmejiwekea.
Kutopoteza mchezo sio kitu cha maana sana sasa. Yaani kufungwa sio kitu kizuri, sio? Hebu lakini imagine umecheza mechi mbili, katika hizi mechi mbili umetoa sare zote, hujapoteza. Au umefungwa moja umeshinda moja. Afadhali nini hapa katika vitu viwili?
Umefungwa moja,
Umepoteza mechi moja au umetoa sare mechi zote mbili. Hapa katika hivi vitu viwili kizuri nini?
Heri nitoe sare mechi zote mbili.
Zote mbili. Umeona sana upima wewe. Lakini mimi ningechagua kupoteza moja kwa sababu napata point tatu. Nikishinda moja na point tatu. Nimepoteza moja sawa, sijapata kitu, lakini na tatu. Sare mbili, maana una point mbili. Kwa hiyo umefungwa lakini una point nyingi kuliko sare, sio? So kutoa sare tu sio kitu cha kuona kama ni kiku. Manake kipi tumelenga, manake unazungumzia malengo. Of course timu kama Azam ikiingia kwenye mashindano hasa ya ndani, malengo ni ubingwa tu. Sisi tunawaza ubingwa, tunalenga ubingwa. So na safari hii ni vile vile tu. Yeah.
Lakini mara ya mwisho Babu Zaka uliniambia kwamba matarajio ya Azam FC ni kuchukua ubingwa, na kama kipindi kile cha Yusuf Dabo ndani ya miaka 4 Azam isipochukua ubingwa, basi tukuulize pengine na feli wapi?
Miaka 4? Hapana.
Tangu ameondoka Dabo. Kama unakumbuka.
Nilisema tupo kwenye project ya miaka 3 ambayo ilianza kabla ya Dabo. Sio kwamba Dabo ndo aliianzisha. Alianza kabla ya Dabo. Tujenge timu ambayo itatufanya tufikishe kuwa mabingwa. So miaka 3 ya kujenga timu ambayo itafikia hatua ya kuwa mabingwa. Sio kwamba ikisha mitatu ndio tumekuwa mabingwa hapo hapo. Hapana. Kwamba unakuwa na timu sasa ambayo inaweza kuchukua ubingwa. Mchakato ndio ulikuwa ule. Unafika kipindi kuanzia sasa, sasa hivi sisi tuko kwenye hadhi ya kuwa mabingwa, sio? Kwa sababu gani kwa nasema vile? Na kwa nini klabu ilifanya vile? Ligi ilikuwa ikiisha, tofauti kati ya bingwa na Azam point 15, point 18. Sasa huwezi kuamka asubuhi ukasema mimi nitakuwa bingwa kwa kuachwa point 18. Unasema tu msimu ujao nitakuwa bingwa. Sio kitu halisi sana. So tulisema tuanze kupunguza hizi pointi kwanza. Kutoka 18, 15 ziwe 10 mpaka ifike kipindi mtu anakuwa bingwa. Azam labda yuko nafasi yote nyuma ya bingwa, lakini at least point zisiwe 10 plus kama ilivyokuwa hapo kabla. So huo ndio ulikuwa mchakato. Miaka mitatu ile iliisha msimu uliopita. Hiyo misimu hiyo mitatu hiyo ambayo tulikuwa tumeikadiria iliisha msimu uliopita. Lakini bahati mbaya kuna vitu vingi vilikuwepo ndani yake vilitokea. Ndani ya timu, nje ya timu. Of course wakati mwingine mvua inaweza kanyesha ikaharibu mipango, lakini mvua ni neema, sio? Sisi tukaingia group stage ya makundi ya nini, kombe la shirikisho, mechi zikawa nyingi huko. Msimu huu tukajikuta tumeharibikiwa kwenye ligi kwa sababu ya ratiba ngumu ya usafiri na nini na uchanga wetu wa mashindano ya kimataifa. So tuko hapa kwa ajili hiyo, lakini msimu haujaisha bado. So wacha tuone safari hii tunatoka kwenye raundi ya pili ya ligi, hatuna mashindano mengi ya kutoka nje ya nchi, tutafanya nini?
Vipi maandalizi kuelekea mchezo wenu unaofuata dhidi ya klabu ya soka ya Singida Black Stars? Mashabiki wa Azam FC watarajie kitu cha namna gani?
Mimi huwa sipendi kuwaambia kitu cha kutarajia, ila nataka wao washirikiane na timu kupata matokeo. So wakati timu inajiandaa na wao wajiandae. Watakaoweza kufika uwanjani wafike, washangilie timu. Ambao hawawezi kufika huko huko waliko wafanye ambacho wanaweza kufanya, timu ikashinda. So kipindi hiki ni cha maandalizi ya kufanya hicho ambacho wanaweza kufanya. Kwa pamoja tukashinde. Sio mmoja amwambie mwingine tarajia hiki, huyu amwambie hiki, hapana. Kila mmoja akusanye nguvu, wachezaji wanafanya mazoezi, wanajiandaa na mashabiki nao wajiandae, kila mmoja kwenye nafasi yake, twende tukashinde.
Mchezo uliomalizika Babu Zaka dhidi ya Simba pamoja na Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo mlikusanya alama kwa kila timu moja. Ni timu ipi haswa ambayo ilikuwa ina ugumu kwa namna moja ama namna nyingine kwa kuchukua alama mbele yao?
Timu zote zilikuwa ngumu, yani sio exactly mmoja mgumu zaidi ya mwingine. Unajua yasitudanganye matokeo kwamba Simba tuliwafunga Yanga sare, basi labda mechi ya Yanga ndio ilikuwa ngumu sana. Pana hata mechi ya Simba ilikuwa ngumu sana. Unafahamu ubao wa matokeo unaweza kutoa picha sio halisi ya mchezo.
Ubao wa matokeo.
Mechi na Simba tulishinda hizi, lakini kabla sisi hatujafunga magoli mawili, Simba aligongesha nguzo mara mbili. Unafahamu eh? Maana yake ongeza kufunga wao wale magoli mawili. Lakini kwa sababu ubao wa matokeo unasema 2-0, unaweza kujidanganya kwamba mechi ya Simba ilikuwa nyepesi, alafu mechi ya Yanga ndio ilikuwa ngumu. Hapana, timu zote hizi ni timu kubwa na mechi zote zilikuwa ngumu.
Miongoni mwa caption nikisoma ambayo ameiandika kijana wako mdogo wako Ali Shaban Kamwe, aliandika na kusema kwamba kama mlishindwa kukusanya alama dhidi ya Yanga hii ambayo ilikuwa yenyewe inaonekana ni unga unga mwana, basi katika duru ya raundi ya pili msitarajie kukusanya alama.
Anamwambia nani hayo maneno?
Timu zote za NBC.
Kwa hizi timu za NBC hazija, yeye anaona Yanga katika ameijua yeye tangu ameanza kujua Yanga, Yanga bora zaidi ilikuwa ipi? Ambayo yeye anaiona Yanga ilikuwa bora sana, alafu tumuulize hiyo Yanga hakuna watu walichukua pointi hapo? Au wewe katika maisha yako yote umeona hakuna watu ambao wameshachukua pointi kwa Yanga, Yanga ikiwa bora? Sasa hiyo kauli ina maana sana. Si ilikuwa iishie hapo hapo tu. Wala ilikuwa haina haja kuzungumza tena. Ilikuwa imeishia hapo hapo, tumekufa kifo cha asili.
Kituo baada ya mchezo dhidi ya Singida Black Stars utafuata mchezo wa Simba. Kumekuwa kuna maswali mengi watu wanajiuliza, pengine mchezo huu anatarajiwa utakwenda kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa au Azam Complex. Pengine labda kwenye hili unaweza kuwathibitishia kwamba mchezo labda huenda ukapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa ama hapa Azam Complex Chamazi.
Mechi kwa Azam Complex. Yeah.
Pengine unawaambia nini sasa mashabiki wa klabu ya soka ya Azam FC kuelekea katika duru la raundi ya pili? Kwa kumalizia.
Sipendi sana kuzungumza hasa duru zima kwa sababu na mechi nyingi sana. Kwa sababu sisi tunajiandaa kwa mechi inayofuata tu. So sasa hivi tunajiandaa na mechi ya Singida. Kuzungumzia duru zima unazungumzia kitu kikubwa sana ambacho kuna vitu vingi ndani yake ambavyo kuna vingine vingi vitaibuka katikati ambavyo huwezi kuvijua. So wacha tuzungumzie mechi inayokuja na hii ndio tumeshaizungumza, nadhani inatosha.
Shukrani sana.
Asante sana.